Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi qala man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Mtazamaji wapenzi, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah ambaye kwa taufiki yake ametuwezesha tena kukutana katika kipindi hiki adhim, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunazungumzia funga. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma zake na rehema zake ameweza kutuletea mwezi ambao kama chuo kwetu, mwezi ambao ataka tubadilike katika maisha tunayokwenda nayo. Ameona wanadamu, Waislamu na waumini kwa ujumla kwamba awawekee kila mwaka mara moja katika mwezi, kwa maana mwezi mmoja wawe ni wenye kufunga, ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada hii inafanywa daima dum na malaika Rahman, malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yaakuluna at-ta'ama wala yashrabun, hawali wala hawanywi. Kwa hiyo ni ibada ambayo ni tukufu sana, ibada kubwa ambayo kama mtu atafanza atakavyofanza na akapanda daraja, anaweza akapata nafasi kubwa hata kumshinda malaika Rahman, kwa sababu malaika wao hawali hawanywi, lakini sisi tunakula tunakunywa, tuna matamanio, kuna wanaume na wanawake. Kutokana na hali hiyo, mtu akajizuilia vizuri, kujizuilia katika kula na kunywa, lakini haitoshi, akajizuilia viungo vyake vyote, kutazama vile ambavyo vilivyoharamishwa, kusikiliza visivyotakiwa kusikilizwa, kugusa na kushika vile ambavyo vitakiwi kushikwa, kutembea katika sehemu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki utembee, ili mradi kufunga kiroho na kiwiliwili. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi watu mlioamini mmefaradhishiwa funga nyinyi, kama kutiba ala alladhina min qablikum, ay kama furidha alaykum, kama furidha min qablikum, kama walivyofaradhishwa waliotangulia kabla yenu nyinyi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ingetosha aseme ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam la'allakum tattaqun, enyi watu mlioamini imefaradhishwa kwenu nyinyi funga ili mpate kuwa wacha Mungu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta kafu tashbih, kafu ya ufananizi, akafananiza na watu waliotangulia kwamba nao wamefunga kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliotangulia kabla yenu nyinyi. Kwa maana ametujua sisi kwamba huwa mwanadamu anapopatwa na jambo la kumpa tabu, anaweza akaangalia mbele, nyuma, kulia, kushoto, juu kama inawezekana na chini. Kama kuna mtu ambaye amepatwa na jambo kama yeye, basi atafananiza na yeye mwenyewe. Akiona kazidiwa, basi ataona kumbe mwenzangu amezidiwa zaidi kuliko mimi. Kutokana na hali hiyo, Allah akaleta kafu tashbihi ya kufananiza ili iwe ni tasliyatan lilmu'minina, iwe ni liwazo kwa waumini idha samu, watakapokuwa wamefunga. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa cha Mungu.
Allah ameileta funga ili watu waweze kubadilika. Kama walikuwa ni wazuri ni wema kwa kipindi cha mwanzo, wazidi kuwa wema. Kama walikuwa ni wabaya na mabaya yao na uovu wao, watoke kwenye uovu waingie katika kheri. Hili ndilo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusudia. Katika aya nyingine anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hata Mwenyezi Mungu abadilishi yaliyoko kwa watu mpaka wao wenyewe waamue kubadilika. Kwa hiyo funga ni darsa ambayo inambadilisha mtu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika mafuhumu ya hadithi yake kwamba mtu anapokuwa amefunga halafu akaja mtu akamshutumu au akamtukana, basi anatakiwa asiseme chochote na asimrejeshee tusi wala kupiga, bali aseme inni saimun, inni saimun, aseme mimi nimefunga, mimi nimefunga, kuonyesha hadha huwa khuluqu saim. Hii ndio tabia ya mfungaji. Tabia ya mfungaji, kwa maana mtu anapofunga basi anafunga mpaka kusema maneno machafu. Kwa hiyo funga inaleta amani katika moyo wa mfungaji. Funga inaleta amani kwa mwenzako uliokuwa naye, na ndio maana muda wote watu walipofunga unaona kumetulizana sana, ni kwa sababu watu wamefunga. Tumesema funga hii, ibada hii inafungamana na kama ibada ya malaika Arrahman, kwa sababu mtu anapokuwa amefunga ni tofauti na mtu ambaye hakufunga. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bih, funga ni yangu mimi na mimi ndiyo nitakayeilipa. Ibada zote ni za kwako wewe mwanadamu, lakini ibada ya funga ni ibada ambayo ni ngumu sana. La ya'lamu saima illa Allah, hakuna anayejua mfungaji isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni ibada ambayo ngumu sana, kwa sababu anapokuwa mtu amefunga kikweli kweli, anamuona Allah yuko mbele ya macho yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa. Na katika nguzo ya ihsani ambayo ni moja, ibudullah an ta'budu Allah kaannaka tarahu, kwamba umwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu, basi ikiwa wewe humuoni basi yeye anakuona. Swala inajulikana na inaonekana kwa mswaliji. Hija inajulikana inaonekana kwa anayekwenda kuhiji. Swala ukichukua udhu unaonekana kwamba unachukua udhu. Unakwenda katika safu au katika sehemu ya kuswalia unaonekana kwa wewe umefunga sala mpaka unamaliza wewe ibada yako hii inaonekana. Na zaka vile vile utampa unayempa, anaona jinsi gani ambapo unampa kile unachompa, na wewe unamuona yule unayempa. Lakini hija vile vile mtu anajiandaa na mpaka anasindikizwa uwanja wa ndege, anakwenda kusafiri kwenda kuhiji. Ibada ya funga ni sirru baina al-abdi wa rabbi, ni siri baina ya mja na Mola wake. Idhan, ikiwa ni hivyo, dhalika al-ibadatu al-ikhlasiyya, hiyo ni ibada ya kiikhlas, na ikhlasi ndiyo imani ya yaqini. Mtu anapofanya majambo yake kwa ikhlas, mukhlisina lahu ddin, wanamtakasia dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya funga ni ibada ambayo ni asiri kama tulivyosema. Mtu anaweza akasema amefunga, lakini kumbe amekula. Anaweza akasema amefunga, lakini ametenda kitendo kisichokuwa ni halisi. Kutokana na hali hiyo, ndio maana Allah akasema as-sawmu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu mimi na mimi ndio nitakayelipa. Hajui machungu ya funga, bali ni yule ambaye aliyefunga. Na atakapokuwa amefunga, funga itamfundisha huruma, kumuona mtu ambaye ana njaa wakati akiwa huyu kamaliza kufunga, Ramadhani imeondoka, Akija akimuomba kwamba mimi nisaidie kadhaa wa kadhaa, sijakula nyumbani kwangu, basi atajua kwamba kweli njaa iko katika hali gani, ataweza kumsaidia. Funga inatufundisha kuwafuturisha wenzetu ambao hawana cha kufuturu. Hili linaonyesha jinsi gani tunavyoweza kuoneana huruma, kwamba ikifika mahala basi hata yule ambaye hana chakula siku za kawaida utamsaidia. Ni akhlaqi saimin, hii ni tabia za wafungaji. Kama watu watakuwa wamechukua vizuri mazoezi haya, ibada hii, ikiwa watu wataishi vizuri katika hizi funga, zitawafundisha mafunzo mazuri sana. Funga inaleta amani, ukiangalia kumetulia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasema kwamba yule mfungaji mwezi wa Ramadhani unapofika, sufidati ashayatin, mashaitani wote wanatiwa minyororo na wale majini wakorofi wote wanatiwa minyororo, ili wapate rehma wale ambao wanaofunga, mashaitani wasiwakerekere wakawatia katika fitna. Na kweli tunaona jinsi gani fadhila za funga zinazopatikana, kwamba mtu alikuwa hasali, Ramadhani imeingia anakwenda yeye mwenyewe bila ya kushurutishwa. Hii ni kuonyesha ule muujiza aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mashaitani wanatiwa minyororo na majini wakorofi wale nao vile vile hawawi ni wenye kuwakera. Hizi ni huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi kujizuilia, tujitahidi sana kuweza kuitengeneza funga yetu, tuone kuwa baada ya Ramadhani uwe ule uchamungu ambao ameusema Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ghayatu siyam at-taqwa, kwa maana lengo la funga ni uchamungu. Tuangalie huku nyuma. Je, kwa kumalizia maneno yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha sahaba Umar ibn al-Khattab akisema kwamba hasibu anfusakum kabla an tuhasab, zichunguzeni nafsi zenu kabla hamjachunguzwa. Angalie huko nyuma, Ramadhani mosi mpaka hapa tulipofika, tumefanya nini? Tumekuwa wazuri au tumekuwa wabaya zaidi? Kama tumekuwa wazuri, tuzidi kuwa wazuri. Kumi la mwanzo, kumi la kati la maghfira. Je, tuko katika hali gani? Tunakoelekea ni wapi? Tuko wapi na tunakoelekea ni wapi? Wasinu a'malakum kabla an tuzan, vipimeni vitendo vyenu kabla havijapimwa. Tumefanikiwa au tujafanikiwa huko tulikotoka na tuliko ni wapi, tunakoelekea ni wapi? Safari hii ni safari ya gari, safari hii ni safari ya meli, mpaka itie nanga ndio tushuke. Tusiishizie njiani tukawa wasindikizaji wa wenye kufunga. Wengine wataishia kumi la kwanza, wengine wataishia kumi la pili. Tarehe 15 tayari mwezi 15 watu wote wanaaga misikiti, na wengine tarehe 20 wanaaga misikiti, na wengine mpaka siku ile mwezi umeandama wanaagana na msikiti, mpaka kwenye salatul Eid hawaendi. Wengine wanaagana na msikiti na kanzu zao na mahijabu yao, kina mama wenye kuvaa mahijabu mpaka niqabu watazivua, Mungu epushilie mbali. Hawa walikuwa ni wasindikizaji wa wafungaji. Meli itie nanga ndio tuwe mwisho, na sisi wote tushuke kwa pamoja. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala lengo la funga liweze kupatikana, na tunapokuwa tumemaliza funga tumepata ucha Mungu aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal baril karim. Ni ndugu yako Yahya Sufyan Bakari, imamu mkuu wa msikiti wa Kibo, lakini pia kadhi wa wilaya ya Ubungo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.